Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana mwanadada anayefahamika kwa jina la Kibomba huko TikTok ameamua kuja kuzungumza jambo ambalo limeonyesha wazi kabisa kwamba huyu kijana anayefahamika kwa jina la SAJENTI anapitia wakati mgumu sana kwa sababu watu wanamuandama kupitiliza, wanamsema, wanamtukana kwa sababu ya ile story ambayo Dogo Pateni alizungumza kwamba SAJENTI alikuwa anapendelewa na management na ikawa chanzo cha wao kugombana na kila mtu akawa anafanya shughuli zake kwa sababu tu walitoa ngoma inaitwa Salio ilifanya vizuri, kwa hiyo yeye akaonekana hana thamani, na hata kwenye swala la kuzingatiwa, kwenye swala la kodi kuvaa, yeye SAJENTI alikuwa anazingatiwa na Pateni akawa ametupwa nje ya geti. Kwa hiyo alivyokuja kuelezea feelings zake kupitia nyimbo ambayo aliitoa, watu wengi sana walijisikia sympathy, yani walimuonea huruma kupitiliza na wakaamua kumsupport, na at the end of the day dogo yuko na talent, kwa hiyo akaback up hiyo situation kwa kutoa ngoma kali na kwenda kwa jina la Afande ambayo sasa hivi imefanya vizuri na ikamkutanisha na Zuchu, na jana alipanda on stage na Zuchu. Kwa hiyo mpaka hapo watu wakawa wamefall in love na kijana huyu Pateni, na huku upande wa pili huyu SAJENTI ambaye alikuwa ndo hasimu wake hapo awali amekuwa akila matusi on a daily basis, yani kila anachoposti mtandaoni, kila interview anayofanya, ukienda kwenye comment section ni matusi, kejeli, maneno mabaya mazito na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu sasa wameanza tena kumhurumia huyu kijana SAJENTI ambaye aligombana na Pateni na wamekuwa wakimwombea radhi. Huyu hapa Kibomba na yeye pia alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na hiyo situation.
Tuwe wa kweli, SAJENTI. Tuwe wa kweli, SAJENTI anaimba. SAJENTI sio SAJENTI, sio SAJENTI, sio SAJENTI, anaimba. Huyo Pateni ni upepo wake tu umempitia basi, lakini kwenye kuimba ni kawaida, mi naona ni kawaida. Kwa hiyo acheni kumsakama mtoto wa watu SAJENTI, mkamwona kwamba ni mbaya, mkamwona kwamba alifanyia ubaya. Hamjui hata huyu ana shida gani, hamjui huyo Pateni naye ana shida gani, ana kasoro gani. Kaeni mtulize akili wa Tanzania. Kila mtu yuko Pateni, Pateni. Kwani SAJENTI amewakosea nini nyinyi wa Tanzania? Nyie mnajua kitu gani? Mtoto tukashaambia rafiki yake ni mbishi, hamtaki kuelewa. Eh? Na mimi kuna interview moja nimeona Pateni, nimeona anaulizwa swali anajibu yani ile. Oh jamani, acheni kuonea watoto wa watu. Acheni kabisa. Kaeni upande, msikie upande mmoja. Angalieni wale ni wadogo zenu, mnatakiwa mwashauri, msitengeneze chuki. Hiyo ni chuki mnaitengeneza, afu bado ni wadogo wale. Tuwe wa kweli.
Yeah, it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.